Mambo vipi mdau wa soka? E bwana, asante kama ushabonyeza alama nyekundu ambayo ipo chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe na kwa upiti na taarifa zetu pindi tunapokokea katika channel yetu pendwa kabisa Richsports. Ila kama ni mara ya kwanza kabisa unaingia Richsports, jua kwamba mpita na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupita na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa. Kwenye simu kiganjani, kompyuta au laptop ni kubonyeza neno jekundu lililoandikwa subscribe, kisha na ukabonyeza na alama ya kengele iliyokuwa hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye kifaa chako pasipo kuanza kusearch au kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zikufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu masaa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zikikufikia. E bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment unatazama au kusikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoani, niandikie unasikiliza au kutazama kutoka mkoa gani, na kama upo nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza au kutazama kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako kwenye upande maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Sasa kama kati tumerudi tena on air kwa ajili ya kujuza ile ambayo limehappen this time around, na mchakato mzima wa issue kubwa ya usajili unaisha leo, ambapo leo ni tarehe 31 mwezi wa 8 mwaka 2022, ambapo tunakwisha kutamatisha kwa siku ya leo, kwa maana tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka 2022 ndio tunaikaribisha, kwa sababu kesho kufikia saa 6 kamili basi ndio itakuwa kesho tutakwisha kufikisha mwezi wa 9. All in all, leo usajili unakwisha kufungwa kabisa, ambapo utafungwa saa 5 na dakika 59. Saa 5 na dakika 59. Nikicheki safu zote za upande wa timu ya watani, nazungumzia Simba imeshakamilika, lakini pia nao Yanga wana jambo lao, kwa sababu wako na mistake kidogo, kwa sababu hapa namzungumzia afisa habari ambaye alishakwisha kumaliza muda wake, namzungumzia Bumbuli, Hassani Bumbuli. Katika ile nafasi ya pengo limekuwa limezibwa sana pale pale, na wengi wametaka kumjua ni nani ambaye atakalia kile kiti cha Mheshimiwa Bumbuli. Sasa story hapa ambayo imehappen this time around kuhusu masuala mazima kukalia hicho kiti, basi mimi nakuja kuwanyofolea siri nzito ya kwamba kuna jamaa anatokea katika kituo fulani cha habari, nakuja kuwatajia baadaye, lakini pia nimewapa tu kama as kama introduction kidogo, lakini pia ndio ataweza kujiunga moja kwa moja na kushika nyadhifa za aliyekuwa afisa habari wa klabu nzima ya Yanga, hapa namzungumzia Hassani Bumbuli. Kabla sijakupata sababu hiyo ni ipi na huyu mtu ni nani, hakikisha kwamba umemshtua mtu pembeni yako, kwa maana umemshtua babu, bibi, mjomba, shangazi, mpenzi, ikiwezekana mshtua hata mchipuko, mwambie Richard Sanga yupo on air kwa ajili ya kujuza ile ambayo limehappen this time around kwa siku ya leo. Tumerudi tena on air kukupa habari nzito kweli kweli ambayo imetufikia hapa studio kwetu tukwambie hili swala, kwa sababu jambo limekuwa kubwa sana katika mitandao ya kijamii, na kama ndivyo ambavyo furaha imekuwa kubwa sana hususan katika swala zima rais mwenye heshima nyingi, anamzungumzia Engineer Hersi ambaye anahakikisha kwamba mambo ya timu yote inaenda kuwa control, kwa maana anasajili wachezaji wenye viwango vya juu, wachezaji ambao wanaweza kuimpira. Hapa namzungumzia Aziz Ki, namzungumzia Mayele, namzungumzia Lomalisa. Ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanaleta faida kubwa sana katika timu ya Yanga, ambapo Yanga katika historia imezaliwa mwaka 1935, lakini pia huko watani wa jadi wamezaliwa mwaka 1936. Furaha kubwa sana kwa sababu wanahakikisha game ya mpira inaenda kuwa kubwa. Kabla sijakupa stories hapo, tuachane na stories hapo, tuelekee katika pointi nzima kabisa. Hapa katika nafasi ya afisa wa habari wa timu nzima ya Yanga ni napenda kumjulisha kabisa na nakutambulisha. Kabla sijamjulisha, of course kupitia katika ukurasa hii wa Instagram wa hawa wa Yanga ambapo imezaliwa mwaka 1935, wamejaribu kuliwakilisha ili hapa. Wakapost kama ndivyo ambavyo unaona saa 5 na dakika 57 usiku, hawataamini, kaa tayari. Wakasindikiza na maneno yake, akasema, akatagi Mwananchi, zingatia muda. Chini akatagi the club above all. Akatuma kama hapo wanaona njano na kijani. Sasa hizo bana nijaribu kama fununu kidogo, kwa maana hawataamini nani. Yaani watu waamini ni mtu pekee ni nani? Unajua watu Wanaipenda kitu ambacho kipo be surprised. Sasa tungoje makubwa zaidi, lakini pia mimi najaribu kuwafichua siri hapa Hakikisha kwamba umemshtua babu, bibi, mjomba, shangazi. Siri hapa ipo on air. Hapa napenda kumshtua kijana ambaye anahakikisha kwamba anaitetea Yanga kiukubwa kweli kweli. Anahakikisha kwamba kila akifika katika maeneo fulani labda kwenda kutetea labda akiwa katika studio anaitetea Yanga na anazungumzia kiuchambuzi wenye hali ya juu ambao umeshiba. Namzungumzia mwanasheria Privaldinho alimaarufu ndo jina lake hapo, lakini jina halisi aitwa Priva Abiudi Shayo, ambaye katika ukurasa wake wa Instagram ana followers milioni 1.1 M, lakini pia ana post 16K kwa maana 16,000, huku followers wake ni 983. Huyu bwana ni mtu wa sport, lakini pia ni mwanasheria, lakini pia ni mchambuzi ambaye anaitwa Pudit. Mchambuzi anatokea katika kituo cha EFM Tanzania, lakini pia kituo katika cha Clouds TV, lakini pia Sports Extra ndio anayecontrol, huku Il Game anayecontrol, lakini pia bila kusahau Sports Bar zote anazicontrol. Hapa kama ndivyo ambavyo namuona, hii ni siri nzito kweli kweli. Namuona hata followers wake huyu ka Amiri underscore 88 amemfollow. Huyu namzungumzia hapa ni mraisi wa timu nzima Yanga, namzungumzia Engineer Hersi. Mambo ni makubwa kweli kweli sana katika mtandao wa kijamii, na wengi wametaka kujua ni nani ambao anakuja kutangazwa saa 5 usiku, maana saa 5 na dakika 59. Furaha kubwa sana kwa wana Yanga Privaldinho kwa siku kwa mara ya kwanza kuhakikisha kwamba anaitetea, na mimi nimeshakwisha kupiga naye story na akaniambia kila kitu, akaniambia kwamba yeye amejaribu kupewa mkataba na wana Yanga, kwa maana anajaribu kuja kuiaga Clouds rasmi, lakini pia atakuwa ni moja kati ya wadau ambao anahakikisha kwamba Yanga inaenda kuwa kubwa na atasaini dili la muda takriban miaka kibao by the way. So ataishi pale katika timu ya Yanga, ambapo Yanga ni moja kati ya timu kongwe ambazo zinajaribu ku happen this time around na kusifiwa kwa ukubwa kweli kweli. Kumbuka saa 5 kamili, kwa maana saa 5 na dakika 57 usiku kutatambulishwa kiungo bora kabisa, lakini pia kiungo kwa maana anazungumzia ni afisa habari mwenye azi yake, msomi kutoka katika kituo cha Clouds FM, lakini pia bila kusahau kituo cha Clouds TV. Jambo kubwa sana kwa sababu saa 5 dakika 57 ni furaha kubwa kwa wote ambao wanahakikisha kwamba wanaisubiria kwa hamu, kama alivyokuambia hamuta kwa maana hamtaamini. Sasa ni kama big surprise kubwa sana kwa sababu ilikuwa imezua gumzo sana katika mitandao ya kijamii kumngojea huyu afisa habari mpya new saa 5 na dakika 57. Kama mimi naongopea mtakuja kuona hapo. Cha msingi tu niache comment yako chini na mimi nitakuja kujibu. Naitwa Richard Sanga, hii ni Richsports. Subscribe kwa wengi utakuwa mchezaji zaidi. Bye bye, tukutane tena muda mwingine. Ciao.